Hali gani na hujambo msikilizaji, nina furaha ya kipekee kwa kuwa umeendelea kuwa mfuatiliaji wetu mkubwa katika zile simulizi ambazo tumekuwa tunakuletea na ukizisikiliza kupitia hapo Kombozi FM. Tumekuwa na mfululizo wa simulizi kadhaa za kusisimua zikiwa ni kinyume cha kufurahisha na badala yake ni kukufahamisha namna ambavyo Yesu Kristo anaokoa watu wake waliopotea na kujikuta wanatumika katika ulimwengu wa giza. Leo katika sehemu hii ya kwanza kabisa ya simulizi yetu hii leo tuko na Bwana Elias Andrea Mshabaha. Bwana Elias Andrea Mshabaha ni mkazi wa mkoa wa Geita kwa sasa, ambaye asilimia kubwa ya maisha yake yamekuwa katika jiji la Mwanza tangu alipozaliwa, elimu yake na shughuli zake kwa muda. Elias Mshabaha baada ya kuzaliwa na kulelewa katika familia inayoamini sana matumizi ya nguvu za giza, anatueleza kuwa wazazi wake wote wamekuwa wanatumikia uganga, kuwatibu watu, lakini pia na kujisaidia wao wenyewe katika mambo fulani fulani. Sasa kufuatia hali hiyo na baada ya kufikisha umri wa miaka kadhaa hivi akiwa shule, alikuwa akifundishwa mambo ya uganga na kuwatibu watu waliokuwa wakifika nyumbani kwao kuaguliwa. Kwa hiyo hali hiyo ilimpelekea asiendelee na shule, lakini aliendelea kupata uzoefu wa tiba na kuagua. Ikafikia mahali akakabidhiwa rasmi kiti cha uganga, huku akishiriki katika vikao vya kichawi vilivyokuwa vinakaliwa maeneo mbalimbali hapa katika nchi ya Tanzania, ambapo sasa yeye bila shaka atatueleza kupitia simulizi hii. Ni vikao pekee ambavyo, msikilizaji, vimekuwa na mikakati mbalimbali. Bwana Elias anatueleza kuwa alitumika sana na kujikuta anapoteza ndugu zake waliotolewa kafara ili yeye tu aendelee kudumu katika uchawi. Kwa haya na mengine mengi, msikilizaji, ungana nami kuanzia sasa hata tamati ya simulizi hii ya Bwana Elias Mshabaha. Usisite pia kuwasiliana nami kupitia simu yangu ya mkononi kwa namba 0744 937836 na usisite pia kunitafuta katika mitandao ya kijamii kwa jina la Bosco Robert. Karibu.
Kwa majina mimi naitwa Elias Andrea Mshabaha. Nimezaliwa Nyakato pale Mhangosi. Nimezaliwa mwaka 1980. Nimelelewa wilaya ya Kwimba. Kuzaliwa nimezaliwa hapa, lakini kalelewa upande wa mama wilaya ya Kwimba. Maeneo yanaitwa maeneo mamoja Ibindo huko. Ibindo nimesomea pale shule ya msingi. Nilipomaliza tena nikarudi nikasoma Nyakato shule ya msingi. Sekondari nimesoma hapa Mwanza Seko. Kipindi niko kule Kwimba, seme katika familia zetu, upande wa baba, upande wa mama. Upande wa baba ni hapa Mwanza Nyakato. Upande wa baba walikuwa ni machifu na upande wa mama nao walikuwa ni machifu. Kwa lugha nyingine walikuwa wanaitwa watemi. Unaona? Baada ya kuzaliwa sasa nikaenda kulelewa upande wa mama. Nimekulia kule, kuna babu yangu ambao sasa na yeye alikuwa ni mtaalamu sana wa mambo ya kienyeji. Nimekuwa nikisoma kule huku nikifundishwa hizo kazi kuzifanya.
Kienyeji unamaanisha nini?
Yani uganga yani. Unaposema mambo ya kienyeji manake ni kulisishwa, yani kufundishwa uganga, namna ya kutibu watu na namna ya kutumia uchawi. Nimekuwa mahali pale kwa nikienda shule jioni, labda unakuta watu wamekuja pale, unaambiwa watengenezee dawa hawa, unawatengenezea. Wengine unaambiwa labda wachanje. Kwa kweli nilifanya kazi hiyo kwa niseme ni kuanzia mwaka 1993 wakati niko darasa la kwanza. Nimekuwa nikifanya hiyo kazi mpaka 1998. 98 sasa nikapewa kiti. Ninapozungumza kupewa kiti manake nikaapishwa sasa kupewa ule uganga kabisa na mimi nijitegemee, nikiwa nimebakiza mwaka mmoja kumaliza darasa la saba. Ilipofika 99 ile naenda kumaliza darasa la saba, kwanza hata mtihani niliofanya sivyo, manake nguvu za giza zilikuwa zimenijaa sana. Maana kipindi napewa ule ukubwa sasa nilikabidhiwa majini kama saba, badala ya kukabidhiwa yale majini yaliyo na roho za utambuzi kwamba huyu mtu amekuja na shida hii. Unatakiwa anapofika yule mtu, kabla hajakueleza shida zako, unakuwa umejua matatizo yaliyomleta mahali pale.
Nimeendelea, ilipomaliza darasa la 7 nilikaa, baadaye matokeo yakaja, ila kipindi nimekaa kwa ule muda nikawa natembea sana kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutibu. Naagizwa na mzee, nenda sehemu fulani kuna watoto wangu. Manake waganga wa kienyeji wanapomtibu mtu, cha kwanza lazima wamuite yule mganga ni baba. Unaona, manake amezaliwa mahali pale. Sasa nikawa nimeendelea sana. Nilipokuwa nikirudi, kuna shughuli zingine ambazo zilikuwa zinafanyika hata usiku wa manane. Mfano, kulikuwa na vikao vilivyokuwa vinafanyika na vyenyewe nilikuwa nahudhuria na mzee wangu ambaye ni babu sasa. Unaona, alikuwa anahudhuria, anakuambia bwana, leo tunaenda sehemu fulani. Ukifika kule mambo yaliyokuwa yanafanyika kule ni mambo makubwa sana. Unakuta kule kuna sherehe, labda sherehe mtu ameuawa, wanafanya sherehe ya kula nyama. Yale mambo yote tulikuwa tunajumuika. Wakati mwingine unakuta wana maandalizi kule kwenye vikao. Manake ninapozungumzia vikao ni ile sehemu ambayo haionekani katika ulimwengu wa kimwili, ni sehemu inayoonekana katika ulimwengu wa giza. Kwa hiyo mkifika kule unakuta watu ni wengi. Kwa hiyo kuna mikakati iliyokuwa ikipangwa kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu, au mtu yuko kule, au kuna watu ambao unakuta labda wana ufitina na mtu. Kwa hiyo anakuwa amewasilisha hoja kwa mtu fulani, yule mtu akishazifikisha kule zile hoja zinajadiliwa sasa namna ya kuja kumharibia maisha huyu au kumuua kabisa.
Kwa hiyo kiufupi ni kwamba vile vikao ni vya kichawi. Sasa
Ni vikao vya kichawi ndio vilivyokuwa vikitendeka kule. Manake mnapokuwa mmekosana katika ulimwengu wa kimwili, kuna watu wanakuwa wanapewa zile taarifa, wanakuja nazo kule kwenye kikao cha kichawi ambayo hakionekani katika ulimwengu wa mwili. Unaona, wakishafika kule, cha kwanza huwa kuna mawasilisho ya taarifa kwamba mchawi huwa anatenda kazi mara nyingi huwa ni mchana. Usiku huwa wana vikao vya kujadili, lakini mchawi kazi yake anaifanya mchana, na hata anapoamua kutaka kumchukua mtu anamchukua mchana. Maanake anapomchukua mchana anakuwa yuko kwenye mazingira ya kazi nyingi. Kwa hiyo atatengeneza namna yoyote ya kumnasa kupitia kazi anayoifanya. Aidha anaweza akamsubiri hata njia panda akiwa anaelekea sokoni, au akatengenezewa namna yoyote, hata yani utasikia hata shauku moyoni kwamba nifate maji kisimani, hata jua limepakata kabisa, utaenda kukutana na mitego yake kule kule. Kwa hiyo tukaendelea hivyo na vile vikao. Ilipofika 2000 mimi matokeo sasa yakawa yametoka ya kwenda kusoma sekondari. Badala ya kutoka yale matokeo kulingana na kazi ile ilikuwa imebobea sana, nikashindwa kwenda. Nilikuwa nimefaulu kwenda Talo sekondari, nikawa nimeshindwa kwenda sekondari, nikatoka nikaenda sehemu moja Kenya inaitwa Isebania. Tulienda kumtibu bwana mmoja yuko kule. Tukaenda na mzee, tumefika kule tukawa tunafanya tiba. Tulipokuwa tukifanya tiba kule, bado tukawa na vile vikao vya kutoka mahali kule kurudi tena nyumbani usiku ambako tulikuwa tunafanyia vile vikao. Manake yeye kipindi kile alikuwa ndio mwenyekiti, tuseme yule babu yangu alikuwa ni mwenyekiti wa wachawi. Unaona, alipokuwa kija lazima kikao ahudhurie kwa namna yoyote ile. Kwa tukifika mahali pale, vikao vinavyoanzishwa, kabla ya kikao hakijafunguliwa, ajenda zote zinaandaliwa, zinaletwa mahali pale. Zitakapoanza kusomwa ajenda, wanakuwa na mikakati ya kupanga kwamba mwaka huu tuna mikakati hii na hii. Kwanza cha muhimu kabisa ambacho walikuwa nakizungumzia wao kule wakati huo, hata mimi nilikuwa nikijumuika nao kule, cha muhimu zaidi ilikuwa ni kuangusha watu kiroho, na kingine kuharibu maisha ya watu walioendelea, na hususan walikuwa wanatafutwa sana wenye nyota zinazong'aa. Unaona, maana ile nyota ilikuwa yani mchawi anatumia sana nyota ya mtu. Ukikuta mtu ana nyota kali sana, lazima tu yule mtu ataingizwa kwenye dharuba ya matatizo. Maana ile nyota yake lazima waichukue, waitumie kule kuzimu, atake asitake, kama hana Mungu. Unaona?
tusaidie, labda nyota, unaposema nyota ya mtu inachukuliwa, maana yake ni nini?
Ninapozungumza nyota ya mtu kuchukuliwa, Unaweza ukawa hata wewe niseme kwamba unatembea au ukajisahau ukasimama, kile kivuli chako kikaenda. Nyota ni kile kivuli. Mtu aliyechukuliwa nyota, ukimwangalia kiumakini, hata kwenye jua kivuli chake huwa hakiko sahihi. Manake tayari ule mchanga wa kile kivuli ulishachotwa. Na mchawi asili kubwa anamloga mtu kutumia mchanga na anamchukua mtu kutumia mchanga. Ndio maana utakuta mtu amezoa mahali ulipokanyaga nyayo, ule mchanga akienda kufanyia kazi mahali ulipokanyaga, manake amefunga kila kitu. Na ndicho hasa huwa anakitafuta mchanga, aiza nguo, aiza unywele wa kichwani. Lakini hasa hasa hayo mambo huwa ni magumu kwao kuyachukua, wanachochukua zaidi ni mchanga. Kwa hiyo nyota, tunapozungumzia nyota, nyota ni ule mvuto wa mtu kwamba labda alikuwa na huduma fulani. Sasa itakapozolewa ule mchanga, wanaenda kuuchambua, manake mahali kilipo kivuli tayari kinakuwa kinatembea na mambo yote ya mwili wako. Kwa hiyo kikishaangaliwa kule, wanakuwa na zile roho za utambuzi. Wakishaangalia kule wakaona kwamba huyu yuko hivi, mipango yote ambayo utakuwa ukiipanga tayari wanakuwa wameshaifahamu wao kupitia ule mchanga waliouchukua. Kwa hiyo wanachokifanya pale ni kubadilisha fikra. Unaona, watakapobadilisha zile fikra za kwako, tayari wameshang'oa nyota. Watakachokupandia ni ile nguvu ya matatizo, maanake unatumiwa jini la matatizo. Kila unalolifanya linaenda linafika sehemu linafia njiani. Kwa mipango mingine ni kuwasilisha ajenda za majina kwamba mwaka huu wanatakiwa wafe watu kadhaa. Yale majina ukikuta kijiji, mfano kama tutolee tu mfano kama hapa ni Mchungwani, wachawi walioko Mchungwani wanawasilisha yale majina ya watu wote wanaokaa eneo hili. Wanaanza kunyamburua sasa kwamba mwaka huu tunataka tuue wanaume kadhaa na watoto kadhaa na wanawake kadhaa. Wakishamaliza namna ya kunyamburua hivyo, zile ajenda wanazipanga ambao ni wachawi wa eneo hili. Maanake tunaposema kwamba wanapokutanika, maanake wanakutanika kutoka sehemu mbalimbali. Kunakuwa na gamboshi, sijui kama unaielewa gamboshi.
Hiyo utatusaidia pia hiyo gamboshi hiyo.
Napozungumzia gamboshi manake ni eneo yani walilolitenga kukutania wachawi wote.
Kwa ni kama makao makuu ya kwao,
Ni makao makuu ya kwao. Kuna gamboshi ndogo ndogo na kuna gamboshi kubwa ambayo sasa inakusanya wachawi wote. Na kila mtaa huwa kuna gamboshi, zile ndio kama watu wanavyoita serikali za kijiji. Kwa hiyo hata wachawi vile vile wana serikali zao za kijiji ambao ni gamboshi ndogo. Kwa hiyo walipokuwa wakiwasilisha sasa zile yale majina, unakuta labda kwenye familia za yale majina wamo watu wanaojuana na wale watu wanaohusika na kile chama cha uchawi. Utakuta wanasema wengine wanasema, anakuja mtu anajitokeza asema, jamani, tuliondoeni jina la mtu fulani, tumwache kwanza mwaka huu, ametutendea hiki na hiki. Kwa hiyo wakililizia wao wanaliondoa. Kinachokuja kwa huyu mwenyekiti wa wachawi ni yale majina yaliyorasimishwa kwamba kuanzia siku fulani anatakiwa afe fulani na fulani. Sasa watu wale inapofika muda, sio kwamba wakifa kweli wanakuwa wamekufa, maana yake wanabadilishwa, wanapelekwa kule kufanya kazi. Maana ninapozungumzia gamboshi ni mahali palipokusanya watu wengi ambao tunawaita sisi walishakufa, ila bado wako kule wanaishi, wanaitwa misukule.
wanaitwa misukule.
Maana yake wanapokufa huku sio kwamba wamekufa kweli. Kinachofanyika pale huwa ni, yani niseme kwamba huwa ni kiini macho ambacho kwa wachache hawawezi wakakigundua sana. Manake mtu anapokufa, kama mtu amechukuliwa msukule, hapa huwa inabaki picha ambayo sio halisi, na kuitambua mtu ambaye hayuko kiroho ni vigumu. Manake yule mtu anapokufa linaletwa lifisi, linazikwa yani linavikwa sura, au linaletwa limgomba. Migomba hii huwa inatumika kwa mambo makubwa sana ya ajabu. Linaletwa tu limgomba, linawekwa kwenye sanduku, nyinyi mtafikiri ni marehemu na sura inaonekana ni ile ile. Kanuni sasa ya kumchukua yule mtu waliyemuua huwa wanamchukua siku wanayozika. Manake kama wamemchukua wakamuua, manake wakambadilisha, Wanakuwa huwa kuna ile tabia ya kumweka ukutani. Unakuta amewekwa ukutani kama hapa, mnaingia tu mle ndani hamumuoni kwa sababu hamjui chochote wala hamna nguvu yoyote ya kuona ule uchawi.
Yaani marehemu ndo anawekwa ukutani.
Na akiwa mzima na anakuwa na wasimamizi ambao ni watu waliouawa kwa muda mrefu, na wao ndio wanatumwa kwenda kumshikilia mwenzao. Wanakuwa wanasubirishia, manake mazingira ya pale msibani, ili atoke huyu mtu lazima aliyelifanya tukio aje analia pale, waambukize watu kulia, apate nguvu ya kumtoa yule mtu. Manake mtakapoanza kulia tayari mmefungua njia za wao kumtoa yule mtu. Utastukia hata upepo mkubwa unaingia msibani, tayari ile ni gari ya wachawi inakuja kumbeba na kuondoka naye.
Kwa nini migomba inakuwa inatumiwa sana katika mambo ya kichawi, hasa kubadilisha hawa watu?
Labda naweza nikazungumza kwamba migomba imekuwa ni rahisi kutumika sana kwa wachawi, ni kwa sababu ni mti ambao una mambo mengi sana. Niseme tu kwamba ni mti ambao una mambo mengi, hasa hasa unahusika kwa mambo makubwa mengi kama madawa ya kienyeji hayo, na una ushirikina sana ule mgomba. Ila watu tunapenda ndizi zake, lakini mizizi ni ushirikina tosha, na hata majani yake ni ushirikina tosha. Kwa hiyo ndio maana unakuta mgomba una nguvu, unawapa nguvu wachawi. Vile vile hata mchawi anaweza akaenda mahali kokote akaona amekwama mambo yake, lakini akaenda kuzihifadhi dawa kwenye mgomba. Maanake akizihifadhi pale hakuna mtu atakayeziona, hata kama ni wewe ukienda mahali pale huwezi ukaziona. Na huenda na migomba ni ya kwako na unaipalilia kila siku, hutaiona. Na kitu kingine ambacho kilikuwa kinafanyika kule, yalipokuwa yakiwasilishwa yale majina kwamba watu wamepangiwa sasa kwamba mwaka huu na mwaka huu fulani atakufa, kilichokuwa kinafanyika ambacho ni utekelezaji, kulikuwa kunatolewa watu wanagawiwa majukumu. Ndani ya wale watu waliokuwa wanagawiwa majukumu, napenda tu kusema kwamba msimamizi, manake aliyekuwa ni mwenyekiti wa lile swala alikuwa ni babu yangu. Nilipewa majukumu ya kuwasimamia na mimi wale watu, nihakikishe kwamba kile kinachofanyika kiwe kimefanikiwa. Na walikuwa wanapenda sana kutumiwa wale mabinti ambao ni wadogo, sasa wanaenda kujifunza yale mambo ya uchawi. Unakuta sasa ndio wanaotumiwa, wanaagizwa kila mahali kwamba mtu fulani tunamhitaji. Anaweza, wengine walikuwa wanaagizwa mpaka visiwani. Anaweza akaja kwa namna ya kujiuza, kumbe jambo lililomleta hasa ni kwa ajili ya mtu fulani. Sasa kwa sababu sisi wanaume unakuta wengine tumeumbiwa tamaa, unakutana tu na binti unamtamani, kumbe lengo hasa lililomleta kule ni kuja kuchukua uhai wako au kuja kukuchukua wewe. Kwa hiyo walikuwa wanapewa nguvu, kama na nia ya kukuchukua wewe, anaweza akakuchezea visa vingi. Kisa cha kwanza walikuwa wanacheza na akili yako. Manake ukishamuona tayari akili, manake huna Mungu. Akili tayari imeshatumiwa jini. Lile jini la mahaba ambalo utamtamani tu huyu mwanamke aliyetumwa kwako. Manake ameijia hatima ya maisha yako. Akishafika mahali pale, cha kwanza utamtongoza tu. Manake unakuwa huna Mungu. Ukishamtongoza tayari utakuwa umeingia kwenye mtandao wao, na yeye hata kuambia neno zaidi ya kwamba nimekubali. Maanake akishakueleza vile, atakwambia utanitafuta muda fulani. Lengo hasa atarudi huku na kuandaa mitandao aliyokuja nayo kule na kupewa uhakika kabisa, je, mtu mliyeniagiza yuko hivi na hivi? Wakishatoa tu jibu kwamba ndio yeye, tayari sasa yeye utatembea naye kweli, ilo utatembea sio yeye unayetembea naye, utatembea na kitu kingine kabisa ambao ni uchawi umetendeka, aizo utalala na fisi. Manake ile ile fisi unayolala nayo ndio tayari imekubeba moja kwa moja, huko utakuwa umebaki kama kiini macho.
Kwa hiyo pale unajikuta umelala na fisi pale.
Yaani unajikuta kabisa umelala na fisi, ila kwa kufahamu wewe na kwa ufahamu ilo utakapo, yani tuseme kama mtu aliyepoteza fahamu, alafu unakuja kuamka uko kwenye mazingira tofauti na ya ulimwengu uliokuwa unaishi. Ila katika ulimwengu uliokuwa unaishi wanakuona upo tena unaishi.
Wakati tayari huku ulishachukuliwa ukaenda. Manake huku huko kivuli, tuseme huku huko kama kivuli kivuli tuna kule ulishaenda, yani mwili ulishaenda kule. Manake huku unabaki wanajua ni fulani. Lakini sasa kadiri ya vile watakavyokuwa wakiendelea kukuona, lazima tu kuwe kuna utofauti wa akili. Manake akili haitakaa sawa kama mtu aliye hai ambaye amechukuliwa. Baadaye wanachofanya sasa pale, manake huwa wanabadilisha, wanaacha sura halisi ya kwako, ila wewe wamekubeba, wanaleta yule mtu ambaye walimchukua muda mrefu, ambaye kula amezeheka, ndio wanamleta huku, wanakuwa wanamuona hawa watu. Baadaye matokeo yanapokuja kutokea, yule mtu si atakuwa ameshachoka, lazima augue. Wakikuhurumia sana, wanaweza wakamfupisha maisha akafa. Lakini wakitaka waitese ile familia, lile jitu ambalo limeletwa linaweza likaugua kwa muda mrefu sana, kuharibu mali zenu. Manake hata kama mna ng'ombe mpaka mtafilisika, mnaagulia, yani mnampeleka hospitali haponi, mnampeleka kwa waganga haponi. Manake ni siri ambayo imetengenezwa. Hata kwa mganga ukimpeleka mganga hata kupa jibu sahihi, manake tayari na yeye yuko kwenye mtandao ule. Ndio maana unakuta inafika sehemu anakuambia atapona tu, yuko pale pale, na hali inaendelea kuwa mbaya, na wanazidi kumng'ang'ania kwamba atapona tu, kwa sababu ni siri inayotengenezwa katika ulimwengu mwingine. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndio mambo mengine ambayo huwa yanatendeka kwa mazingira yale mnapokuwa mmekaa vile vikao. Na kikubwa zaidi huwa wanaangalia, unakuta wanatumwa watu tofauti tofauti, wengine wanatumwa kwenda makanisani, tuseme makanisa yenye nguvu ndio huwa wanatumwa sana watu. Wanapotumwa kwenye makanisa, wao wanakuwa na kitengo chao tena maalum, wanapewa majini. Unakuta mtu mmoja anapewa majini hata 7. Wanachokifanya hawafiki moja kwa moja kwenye makanisa, wanasubiria njia panda ambazo sasa unakuta ni barabara ambazo zinaelekea kanisani. Wengine kabla ya leo kama Jumamosi, kesho ni kuamkia Jumapili, wanajua kabisa kwa fulani ni mlokole na kwa fulani ni mlokole. Wanachokifanya, wanaenda yale mapepo wanayaachilia, yale majini sasa, lugha nyingine wanaita mapepo. Yale majini yanatumwa kwa ajili ya kupeleka mafarakano. Maana yake ukikwazika hutaenda kumtafuta huyu Mungu. Ukishakwazika tayari wao wanatumia njia, wanakupa mawazo, yale majini yanakuingia. Maana yake si umekwazika tayari, yanakuingia, yanakuwa yamepewa darasa. Yanapokuingia tayari yanaharibu akili yako. Maana yake usikumbuke tena kwenda kumuomba Mungu yenyewe, yani kazi ya yenyewe yanataka urudi ukatumikie ule uchawi, au ukatumikie, yani tuseme tu ukatumikie uchawi. Manake hakuna kitu ambacho kwa wachawi kinachopingwa kama wokovu. Unaona, mchawi anapoteza, yani ana muda mwingi wa kukaa kujadili kanisa la walokole, na ana muda mwingi wa kukaa kwa ajili ya kutafakari kwamba tutawaangushaje hao watu, manake wametuharibia mambo yetu mengi. Unaona, kwa niliendelea hivyo, ilipofika 2004 mimi nikawa sasa niseme nilikuta sasa nikiwa nasoma tu sekondari ndio nilikuwa naendelea na hayo mambo, lakini nilifika sehemu sasa nikapewa na mimi ukubwa.
Tutaendelea hapo kuanzia 2004 hapo baadaye sasa ukaendelea baada ya kutoka kule. Labda nikurudishe nyuma kidogo. Hakuna wanyama wengine ambao wanaweza kutumiwa na wachawi isipokuwa fisi. Na kwa nini fisi anatumiwa sana pia katika mambo ya ulimwengu wa giza?
Labda niseme kitu kimoja. Fisi anatumika kwa mambo mengi. Kuna fisi halisi wa porini na kuna fisi wa wanadamu. Manake ninapozungumzia fisi huyu anayetumiwa na wachawi sio yule ambaye ni huko porini. Fisi anayetumiwa na wachawi ni yule mtu aliyekufa akavishwa sura ya fisi. Kuna mtu aliyekufa wamemchukua msukule, alafu huyo huyo mtu anavishwa sura ya fisi. Kwa lugha nyingine ni mtu anabadilishwa kigindu, wanaita Wasukuma. Kwa Msukuma ataielewa hiyo. Naposema kwamba kigindu, manake ni mtu aliyebadilishwa akavikwa, ni mwanadamu lakini ila amevaa sura ya nini? Ya fisi, na kubweka kwake anabweka kama fisi, ila ni binadamu.
Huyo huyo binadamu amebadilishwa kuwa fisi, kazi yake ni kubeba hawa watu. Yaani amepewa nguvu ya kichawi, anawasafirisha hawa watu. Na kuna fisi ambao tunaweza tukamzungumzia fisi wa porini, ni fisi tu wa kawaida ambao hana kitu chochote. Lakini fisi anayetumiwa na mchawi ni fisi mtu, manake ni mtu aliyepotezwa katika ulimwengu wa kimwili akavalishwa sura halisi ya fisi, lakini ni binadamu. Na ndio maana huwa wachawi wengi wakiingia sehemu ikashindikana kutoka, hutakuta kwamba fisi yule yupo aliyewapeleka mahali pale. Manake yule mtu hawezi akaingia mahali na akashindwa kutoka. Manake alishapewa nguvu hata ambao wao wachawi wenyewe hawana ile nguvu.
Wanaompatia hizi nguvu ambazo zinawashinda wachawi kutokuwa nazo ni nani sasa?
Labda naweza nikasema kwamba mtu akishabadilika kuwa msukule anakuwa kwanza na nguvu ya tofauti ambayo hata mchawi yeye mwenyewe inafika sehemu hata misukule huwa inawashinda kuitunza. Yani yanawashinda, wanaamua kuyaachia. Manake wanapoyabadilisha unakuta kuna mapepo mengine. Manake ninapozungumza kwamba mtu ulishamhamisha katika ulimwengu huu ukamweka katika ulimwengu wa yale mapepo, mapepo yale nayo yanakuwa na nguvu tofauti tofauti. Unakuta kuna ufalume wa mapepo haya, kuna ufalume wa mapepo haya. So na wao huwa wanashindana. Ndio maana unakuta mchawi inafika sehemu haya mamtu aliyoyaua yanashindana na yeye, anaamua kuyatelekeza, yanazagaa mitaani. Ndio maana unasikia kuna limsukule sehemu fulani lilitokea. Manake yalimshinda nguvu. Unaona, yalipomshinda nguvu akaamua kuyatelekeza. Aiza labda namna ya kuyahudumia ilishindikana, akaamua kuyakimbia. Kwa hiyo unapozungumzia hii fisi, fisi mara nyingi huwa sio fisi hizi za porini. Kuna fisi aina mbili za kichawi. Kuna fisi ambaye anatambulika, ndio maana unaweza ukakuta mtu anasema machale yangu yalinicheza nikashindwa kupita pale. Kuna fisi ambao wanamuita fisi mlulu. Yule fisi huwa hakui kimo cha kufika mahali pakubwa sana, huwa anakomea tu kama makinda ya mbwa yanapofikia yule fisi. Na yule fisi huwa anatumika kwa mambo mengi sana. Wasomi wengi wataalamu ambao wanatafuta tafuta mambo ya kienyeji wanamuita fisi mlulu au kampuma. Unaona, sasa wale wanaotafuta kale kamnyama, manake watu walishaidiwa utajiri mwingi na utajiri mkubwa kupitia kwa kamnyama. Na manyoya ya kale kamnyama ilivyo asili yake, ukikakuta ambako hakajaua, manake kale ndiko kanatumwa na kwenda kuua. Ukikakuta ambako hakajaua, asili ya yale manyoya yake ukiyaweka kwenye debe la unga yanaruka mpaka juu. Hata ukiyaweka chini ukafukia unga utayakuta tu yako juu. Sasa ile wameaminishwa watu wengi kwa ukipata ile ngozi ni utajiri tosha. Unaona? Kwa hiyo yule fisi naye wanamtumia sana kwa mambo hayo, na wanamtafuta wengi, wamepoteza fedha sana kwa ajili ya kutafuta kitu kama hicho. Ninapozungumzia tena huyu fisi ambaye anabeba hawa watu, kuna dawa moja inaitwa wija, dawa ya kujipoteza. Yaani ukijipaka hata wewe unapotea hata hapa mahali. Hata mimi nikijipaka mahali hapa nilipo hunioni tena. Kama ni sauti utakuwa unasikia sauti tu, ila mimi hunioni. Manake ile dawa, chimbuko la ile dawa ni haya haya mamisukule. Msukule huo huo unapandikizwa na mnyama, kinazaliwa kile kitu. Kitakapozaliwa wanaita jukuu la msukule. Litakapozaliwa lile jukuu la msukule, kinachofanyika linaenda kubanikwa yale mafuta. Yale mafuta yatakapotoka ndio sasa yanatumika kwenye mazingira ya uchawi mkubwa, wanaita wija, au wengine wanaita watu wanaoyatafuta sana wanaita wairisiri. Yale mafuta yanatumika kwa mambo makubwa sana. Unaona?
Kwenye mafuta hapo tutafika mahali tutazungumza uchawi mkubwa ni wa aina gani na unatumikaje. Tutazungumza. Ulizungumza aina ya kwanza pale ya fisi na ukasema kuna aina nyingine ya pili ambayo ni ipi wa pili?
Fisi niliposema kwamba kuna huyu fisi ambao ni binadamu anabadilishwa kuwa fisi, na kuna huyu fisi mlulu ambaye ndio nimemzungumzia historia yake kwamba na manyoya yake matajiri wengi hata kwa hapa Mwanza, Bariadi, Wengine walishabahatika kumpata na wakatajirika kweli, kwa sababu ufalme wa shetani unawapa mali, lakini mali sio za kudumu. Wapo waliotajirika kwa namna hiyo, wapo manake naye msemo huyu fisi wa pili ambaye ni mdogo hapiti kwenye kimo cha mbwa wale wadogo wadogo waliozaliwa. Yule fisi anatumiwa sana na wachawi. Mara nyingi unakuta mchawi aliyesumbua kijiji, unakuta nao fisi hata 30, na wale fisi wana gharama, kwa sababu mkia wake tu hata kwa mtu wa ulimwengu wa kimwili anayeutafuta, hata ukiupata kwa leo anaweza akakupa milioni 10. Wapo watu wa namna hiyo, na mimi walishawahi kunipata. Unaona? Kwa hiyo huyo fisi naye ana mambo yake makubwa katika ulimwengu wa giza na katika ulimwengu wa kimwili, na watu wanatamani sana wampate. Na niseme tu kwamba mimi nilishawahi, ninawajua na nilishawahi kuwa nao na mikia yao, na watu walishawahi kunipata hata hapo nyumbani Nyakato Mwanza, kipindi sasa bado ninaagua, na nikawaelekeza nikawapa na testi, lakini wakasema na wao kwamba kuna mzungu mmoja ametutuma ili tumtafute huyu, tutafute huu mkia wa huyu fisi na manyoya yake. Kweli nilikuwa nayo na tukaelewana fedha, lakini sasa tatizo la yule mnyama kuchukua vitu vyake.
Msikilizaji, hiyo ni sehemu ya kwanza ya simulizi hii ya kusisimua kutoka kwa Bwana Elias Mshabaha aliyetumikia ulimwengu wa giza tangu alipokuwa shule ya msingi. Ungana nami tena wakati mwingine katika sehemu ya pili ya simulizi hii ili kufahamu kipi kiliendelea kwa yote aliyokuwa akiyafanya Bwana Elias akiwa katika ulimwengu wa giza. Mimi ni Bosco Robert. Unaweza pia kuwasiliana nami kwa simu nambari 0744 937 836 ama katika mitandao ya kijamii kwa jina la Bosco Robert, ikiwa kama una simulizi au vinginevyo. Tukutane wakati mwingine.